Kwa wote. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nichukue nafasi hii kushare pamoja na nyinyi maneno machache, lakini ndani yake pana hikma kubwa sana. Asema mmoja katika watu wenye hikma, la taish muntadhiran li ahadi, usiishi kwa kumgojea na kumsubiria mtu yoyote. Ukawa unamtegemea mtu yoyote kwamba bila yeye itakuwaje, utaishije, utakulaje, utavaaje. Usiishi kwa kumgojea mtu na kumtegemea mtu kwa namna hii. Faman la ya'tabiru ujudaka maksaban lahu, yule ambaye asiyezingatia kwamba kupatikana kwako ni faida kwake yeye. La ta'tabiru ghiyabahu khasaratan lak, na wewe usizingatie kwamba kutokuwepo kwake ni hasara kwako wewe. Ndugu zangu katika imani, katika dunia hii tumeumbwa kuhitajiana. Tajiri anamuhitajia maskini, maskini anamuhitajia tajiri. Kwa hiyo yule ambaye hataona thamani kwako wewe kwamba hauna thamani, ni kama mzigo kwake yeye, basi usione uzito itakuwaje wewe kutoka kwenda sehemu nyingine, ama itakuwaje mimi nilikuwa namtegemea katika chakula, nilikuwa namtegemea katika kuvaa, nilikuwa namtegemea katika maisha, itakuwaje maisha yangu yataendaje? La, fanya hijra, nenda sehemu nyingine, kwa sababu kuna watu ambao wanatamani huduma yako, wanatamani kuishi pamoja na wewe. Kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, katika kufanya hijra yako atakufungulia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku na riziki yako popote utakapokwenda itakufata. Nilipenda kushare maneno haya pamoja na nyinyi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Alwiy TV, ukumbusho kwa wote.